Jinsi ya kuunganisha Alipay yako na kadi yako ya Kichina endapo utakapokuwa umefika China ili uweze kufanya malipo yako kiurahisi zaidi. Kama tunavyofahamu kwamba China hawatumii cash most of the time, na njia rahisi ya kufanya malipo popote pale, kununua bidhaa kwa supplier au kufanya malipo ya chakula au na usafiri au popote vile, ni lazima uwe au ni muhimu uwe na Alipay, otherwise utakuwa unateseka kwenye kufanya malipo yako. So hatua ya kwanza unaingia kwenye App Store. Kabla hujaingia China, hakikisha kwamba umedownload Alipay yako ili kuepusha tu utumie cost za bando za Kitanzania. So baada ya hapo utaingia kwenye App Store, utadownload Alipay yako. Yes, kuna Alipay mbili, kuna ambayo ni international na kuna ambayo ile ya Kichina kabisa. So choose ambayo ni chaguo ambayo unaona kwa una ni benefit. Kwa hiyo mimi na suggest utumie ya Kichina kuliko international. So baada ya kuchagua Alipay ya kudownload pale kwenye App Store, basi utaenda kujaza namba yako ya China ambayo utakuwa umepewa baada ya kuingia China ambayo umeinunua. Kwa ule mwenyeji wako ndio atakaye kusaidia wewe kupata namba ya China.
So
Kama utakuwa unahitaji pia usaidizi kwenye swala la kupokelewa China, kwenda kupelekwa sehemu ya kununua line, kutafutia malazi, basi unaweza kucontact Business Eagle kwa ajili ya kukupa huo msaada. Baada ya hapo basi utaanza, cha kwanza utajaza ile namba yako ya China ambayo inaanza plus 86, utajaza namba zako zile za China. Baada ya hapo utaweza kunini? Baada ya hapo kujaza namba zako za China, basi China watakutumia code ili confirm kwamba hiyo namba yako iko hewani.
utaanza
Baada ya kuconfirm, then utajaza document zako, yani zile official vitu ambavyo vinahitajika kwenye passport yako. Wanahitaji ID yako kwa sababu wewe ni Mtanzania sio Mchina, utatumia passport yako kujaza information. Baada ya hapo kuweza kujaza dokumenti zako zote ambazo ziko kwenye passport yako kama jina lako, mwaka and location, basi hivyo vinakusaidia wewe utakuwa uko ready to go kuelekea kwenye Alipay. Sasa kwenye Alipay pale kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya ukishafungua Alipay yako vizuri, uka subscribe kwenye nini, uka connect na email yako ili upate notification za pesa zinavyoingia. Baada ya hapo utakuwa unakutana na kuna homepage kama hii hapa. Baada ya kurekodi ile na nili kuweka Alipay yako kwenye Alipay hapa utaweza kufanya option tofauti tofauti kama za kufanya malipo au kumlipa Mchina, kumlipa supplier wako, kulipia chakula. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya kwa ajili ya kufanya malipo yako kiurahisi zaidi. So kitu ambacho ni changamoto kubwa ambayo tunaipata hapa kwenye Alipay ni kwamba inakuwa ina limit ya kufanya payment. Kwa hiyo mfanyabiashara mkubwa ambao unahitaji kufanya malipo kuanzia labda 10,000, 10,000 ni kama milioni tatu na laki, milioni tatu na elfu tisa, milioni tatu na laki kama tisa au kuendelea mbele, mara nyingi unakuwa kuna limit. Kwa wale ambao mnahitaji msaada wa kuendelea kufanya malipo, kama unataka malipo yako kwa supplier, unataka kulipiwa kwa haraka zaidi, unaweza ukawasiliana nasi Eagle Business tukakusaidia kufanya malipo yako ndani ya dakika 5 mpaka 10. Kwa siku tuna uwezo wa kufanya malipo zaidi ya shilingi 100,000. Kwa kama kuna 100,000 ambayo inakuwa iko tayari every day. So if you need to make payment, ni swala la muda tu, ni wewe unataka nini, wasiliana nasi kwa namba ambazo ziko hapo chini, nasi tutakufanyia malipo kwa urahisi zaidi kwa wewe ambaye unahitaji kufanya malipo kwa haraka. Ila kwa wewe ambaye unataka tuwekee hela pia kwenye Alipay yako, unaweza pia ukawasiliana nasi kwa haraka zaidi na tukakuwekea hela kwenye Alipay kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ni swala ambalo ni rahisi zaidi. So follow me for more za kuendelea kujifunza namna gani ya kwenda China, namna gani ya kuweza kufanya malipo kwa supplier, namna gani.
otherwise.